Tusalie katika masuala ya ukuzaji uchumi na biashara, na sasa katika kaunti ya Samburu ambapo mwakilishi wa kina mama kaunti ya Samburu Pauline Lenguris ametoa mchango wa fedha kwa kina mama za kuendeleza biashara yao ya shanga. Hatua hii imejiri baada ya hali ngumu ya maisha kushuhudiwa kutokana na kipindi kirefu cha ukame.
Hali mbaya ya uchumi imeathiri maisha ya wakazi wengi wa kaunti ya Samburu baada ya mimea yao kunyauka huku mifugo ikiangamia kufuatia ukosefu wa malisho. Ni hali ambayo imemchagiza mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Samburu Pauline Lenguris kufadhili zaidi ya makundi 90 ya kina mama ili kuwawezesha kujikimu kimaisha. Vilevile mbunge huyo wa kaunti amewajengea kina mama masoko ya kushonea shanga ili wawe na mandhari bora ya kutekeleza biashara zao.
Hiyo pesa mimi najua itaenda kubadilisha maisha ya akina mama, watafanya kazi. Tumekubaliana kwamba hiyo pesa wataenda kuweka katika table banking na waweze kufanya biashara zao katika vijiji, na hiyo itasaidia wao pia kuleta income katika nyumba zao.
Kando na ufadhili huo, akina mama hao pia walipata mafunzo kutoka kwa hazina ya Uwezo ili kuhakikisha biashara zao zinastawi.
Kupatia hawa nguvu waweze kupata pesa, waboreshe mambo ya mifugo, waboreshe mambo ya value addition ya hizo bidhaa na waweze kupata market ya bidhaa zao.
Akina mama walionufaika kutokana na mpango huo walimpongeza mbunge huyo wa kaunti kwa uhisani wake na kutoa wito kwa mashirika mengine pamoja na serikali ya kitaifa kutafuta masoko ya shanga.
Sisi tumepata kusaidika, tumepata pesa ya maendeleo ya wamama. So tuna promise kiongozi wetu ya kwamba ile pesa ambayo tumepata tutaenda kufanya kazi ili kila mtu ajipate ameshughulika na mambo na biashara, maana mara mingi tunajipata tuko idle, hatuna pesa ya kufanya kazi.
Brian Onsom nikiripotia Kurunzi Mashinani.